Taarifa ya ACT Wazalendo kuhusu Mahakama Kuu ya Tanzania kusema kuwa uamuzi wa kumwondoa katika utumishi wa umma aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad wakati wa utawala wa hayati Rais Dr. John Magufuli ulikiuka katiba. Taarifa ya ACT imesema kuwa Mahakama Kuu yaamua kuwa rais alivunja katiba kumwondoa ofisini Profesa Musa Assad kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Imeandika, nimefarijika kuwa leo Mahakama Kuu katika shauri la Zitto Zuberi Kabwe na mwanasheria mkuu na wenzie shauri namba 8 la 2020 mbele ya jopo la majaji wastaafu Masudi Masabo na Kakolaki imetoa uamuzi kuwa Rais John Pombe Magufuli alivunja katiba alipomuondoa Profesa Musa Assad kama CAG. Shauri hili lilikuwa linapinga sheria iliyotumika kutenguliwa kwa Profesa Musa Assad kama CAG na kuteuliwa kwa Charles Kichere. Mahakama Kuu imekubaliana na shauri hili kuwa sheria iliyotumika ni batili, kwamba ukomo wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali umewekwa na katiba na sheria iliyowekwa inapingana na katiba. Profesa Musa Assad alipaswa kuhudumu kama CAG mpaka umri wa kustaafu ufike kwa mujibu wa katiba. Nimefarijika kuwa Mahakama Kuu imesimama na katiba katika shauri hili, kwamba sasa haitatokea tena kwa mtu mmoja, hata kama ni rais, kuamua tu kuvunja katiba ya nchi yetu atakavyo. Muhimu zaidi ni kwamba kwa hukumu hii ma CAG wote wajao katika nchi yetu sasa wamelindwa rasmi kwa uamuzi wa mahakama. Hata hivyo, mahakama imekataa kukubali maombi yetu kuteuliwa CAG mwingine ilikuwa batili. Hili tutakwenda mahakama ya rufaa ili iweze kulitolea maamuzi. Kama kuondolewa kwa Profesa Assad ilikuwa batili, ni dhahiri kuwa kuteuliwa kwa mtu mwingine kushika nafasi hiyo ilikuwa batili pia. Nimeshatoa maelekezo kwa mawakili wangu wakate rufaa katika eneo hilo la hukumu. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana mawakili wangu Rugemeleza Nshala na Nyoronyo Kichere kwa kazi kubwa ya kuniwakilisha. Vile vile wakili Bonifasia Mapunda ambaye alikuwa wakili wa Profesa Assad katika kesi hii. Kwa namna ya pekee natoa shukrani zangu kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC chini ya uongozi wa dada wakili Anna Henga na wakili Fulgence Masawe kwa msaada wao mkubwa katika shauri hili muhimu sana kwa nchi yetu. Asanteni sana. Imesainiwa na Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, kama ambavyo taarifa hii imetolewa. Taarifa hii.